Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya mtu aliyelishwa uchawi usingizini. Tiba ya mtu aliyelishwa uchawi usingizini. Na baada ya hapo huo uchawi huwa ni wenye kumtembea tembea tumboni. Uchawi uliolishwa usingizini, jinsi ya kuutibu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uende katika mti wa mwachedume. Ukishaenda katika mti wa mwachedume, utaenda kwa manuizi, na kipindi unachimba mti wako utasema maneno yafuatayo kama manuizi yako. Utasema, wewe mti, watu wanakuita mwachedume, ila wewe ndiye mwacha maradhi. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa na mimi nataka niache maradhi yangu kupitia huu mti kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah huo mti au huo mzizi baada ya kuuchimba utaondoka nao nyumbani bila kuupa hewa, na maanisha utaufunika bila kuupa hewa. Ukishafika nao nyumbani, utaandaa maji yako ya kutosha huo mti, ya kutosha hiyo dawa yako. Kisha utaweka haltiti, utaweka chumvi ya mawe punje 3 na ubani punje 3. Kisha chemsha kwa pamoja. Ukishachemsha kwa pamoja na umehakikisha kuwa dawa yako imesha chemka vizuri, utakuja kusomea dua za kukata vifungo, za kufungua vifungo, dua za kufukuza mashetani, dua za kuua uchawi, dua za kubatilisha uchawi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utakuwa unatumia juisi yako hiyo kutwa mara 3, asubuhi, mchana na jioni. Utakuwa unatumia kisio ya kikombe cha chai kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe utakuwa ni mwenye kuepukana, ni mwenye kupona huo uchawi uliolishwa usingizini au uchawi unaokutembea tumboni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.